Latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibr, ndio hii. Wale walifanya tahrif kwenye maneno ya Allah, na hawa leo wapo watu wanaosema istawa bimaana istaula. Ndio maana Ibn al-Qayyim kwenye nuni yake asema nunul yahudi wa lamul jahmiyin huma fi wahyi rabbil arshi zaidatani, yani nuni ya Mayahudi na lamu ya Jahmi kwenye wahyi wa Allah subhanahu wa ta'ala zote zimefanya nini? Zimezidi. Umira alyahudu bi an yaqulu hitta faabau wa qalu hintatun lihawani, waliambiwa waseme hitta, wao wakasema nini? Hinta. Wakadhalika aljahmiyu qila lahu istawa faaba wazada alharfa linnuqsani. Na vile vile majahmi waambiwa istawa, wakasema istawla, yani Allah istawla ala al-arsh, yani maana kabla hapo alikuwa lam yastawli alayhi, wallahu almusta'an. Yani hii ni ukosefu wa adabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ilipatikana kwenye umma iliyotangulia kubadilisha katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kwenye umma huu imepatikana. Ilipatikana kwenye umma iliyotangulia kuzushazusha masherehe ambayo hayakuwekwa na sheria. Mayahudi walikuwa na tabia yao kuzusha sherehe ambazo hazikuwekwa na sheria, na umma huu ikapatikana nao kuleta masherehe ambayo hayakuwekwa na sheria. La tattabi'unna, mutafuata tu. Tahdhir, na hii ni tahdhir, si kwamba fuateni, mutafuata ni tahdhir, msije mkawa hivi. Lakini wapo taifatul mansura ambao wako mbali na hili, sio wote. Hii hadith ni amun makhsus, ni amun makhsus, yani mutafuata lakini sio wote. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalibainisha hili na lipo, yani hizi aya zilizotangulia kama ilivyotangulia kwenye umma zilizotangulia wakaabudu mataghut, itapatikana kwenye umma huu kuabudu mataghut. Kama ilivyotangulia kwenye umma zilizotangulia wakasema lana takhidhanna alaihim masjida, wapo yani wale walikuwa wema ashabul kahf wakafanya nini? Wakawajengea msikiti. Na wapo leo watu wakifa watu wema huwajengea misikiti ama huzikwa ndani ya misikiti. Hadhwa alqudhati bilqudha, sawa kwa sawa, hakuna tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hatta law dakhalu juhra dabbin, hata wakiingia kwenye kishimo cha burukenge, kwa sababu shimo la burukenge huwa ni dogo, yani kinaa ikiwa kishimo kidogo pia mtawafanya nini? Mtawafuata. Mimbabi au lile shimo kubwa mutaingia. Hata wakiingia kwenye kishimo cha burukenge, la dakhaltumuhu, na nyinyi pia mutaingia. Wao wakasema sisi twasherekea kuzaliwa ama twasherekea kuzaliwa kwa Isa, wao nao wakasema twasherekea kuzaliwa kwa Muhammad. Wakasema twasherekea mwaka mpya wa kalenda yetu tulioiweka sisi leo, na wakaja Waislamu wakasema twasherekea mwaka mpya wa kalenda ya Hijiria. Hadhwa alqudhati bilqudha, sawa kwa sawa, hamutakhalifu. Mpaka wakiingia kwenye shimo la burukenge ndio haya wamewafuata kwenye kila jambo. Wasiokuwa Waislamu washerekea birthday na watoto wa Kiislamu nao washerekea birthday. Hadhwa alqudhati bilqudha, hamutawakhalifu. Hatta law dakhalu ala juhri dabbin la dakhaltumuh. Qalu, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, alyahuda wan nasara. Yani hapa yajuz alyahuda wan nasara na yajuz alyahudu wan nasara. Yani alyahuda wan nasara itakuwa ni maf'ul ya fi'l mahdhuf, yani ata'ni alyahuda wan nasara, hao wataja wakusudia mayahudi na manasara. Na ikiwa alyahudu kwa dhamm ama rafa itakuwa ni mubtada, ni khabar ya mubtada mahdhuf, yani ahumul yahudu wan nasara. Je, hawa unawataja kwamba tutawafuata zile njia zao sawa kwa sawa? Yani hili likawashangaza masahaba ridwanullahi alayhim, yani sisi tutawafuata mayahudi na manasara umma huu, yani jambo ambalo maajabu, wao ndio wafuate Uislamu ama sisi tutafuata mila zao? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia faman, ikiwa si mayahudi na manasara wafikiria ni nani? Yani ni hao hao ndio mtakao wafuata.
Hao hao ndio mtakaowafuata katika Mayahudi na Manasara. Na haya yapo la shaka, yani watu wa khairi wakaambiwa ndio wapotofu kama walivyotangulia umma zilizotangulia kuwaona watu wa khairi ndio wapotofu, na ndivyo yalivyo leo. Wallahu almusta'an. Hadhwa alqudhati bilqudha shibran bishibrin wa dhira'an bidhira', watu wamewafuata Mayahudi na Manasara. Wallahu almusta'an.